Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Nitakuja na somo ambayo ni fupi, nasema quand Dieu se tait. Quand Dieu se tait. When God is silent. Wakati Mungu yuko kimya. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Wakati Mungu yuko kimya. Nadhani Sunday ambayo ilipita tulifundishwa, tulipata mafundisho moja anasema kwa nini? Amena. Yale maswali ambayo unajiuliza, na mhubiri wa ile siku alisema kwamba kuna vitu ambavyo Wakristo wanaomba lakini hawapati. Lakini cha maajabu wapagani wanapata hivyo vitu kiurahisi. So hiyo inaleta maswali kwa Wakristo, wanasema kwa nini sisi? Ninapiga maombi, ninafanya hivi, ninafunga, lakini sijibiwi. Hii kazi nilitafuta leo na nimeikosa, na mimi kila siku nashinda kanisani. Lakini cha maajabu ule mtu ambaye anashinda kila siku akitangatanga, ambaye ajua hata jina la Mungu, huwa anapata ile kazi kiurahisi. Kwa nini? Jina la Bwana libarikiwe. Njoo ilikuwa mafundisho ya Sunday ambayo ilipita, mtumishi kutoka Friend. Leo na mimi nakuja na wakati Mungu yuko kimya. Amen. Natumai hii itakuwa baraka. Na kabla sijaingia ndani ya hii fundisho, ninataka kwanza nianze na story ambayo itanipatia nafasi ya kuweza kukuelewesha uweze kuelewa kwamba kuna wakati fulani Mungu anakuwa kimya. Na wakati Mungu anakuwa kimya, ni sababu gani zinafanya Mungu akuwe kimya, na ni kosa lako ama ni umeomba vibaya ama ni kutokana tu na hali ambayo inatokea. Jina la Bwana libarikiwe. Amena. Hii story ni ambayo nilikuwa niko nasoma ni ya mtu ambaye mke wake alikuwa anajifungua kupitia operation cesarean. So alijifungua mtoto wa kwanza, mimba ya kwanza ikakuwa kupitia operation. Mimba ya pili ikakuwa kupitia operation. Huyo mama akamwambia mume wake, hii kitu haiwezekani, hii mimba ya tatu lazima nizae. Tena nitazaa vizuri kwa maana nina imani na Mungu atatenda kutokana na imani yangu. Ule mama alikuwa na imani yenye iko katika kiwango kingine. Lakini mume wake alikuwa yuko pale anasema kwamba mimi najua kwamba mwanamke akijifungua kupitia operation itamfanya hata nyingine nzao, ingine mimba ataweza kujifungua kupitia operation. Ule mama aliconvince mume wake ya kumwambia kwamba lazima nitazaa vizuri. Mama alianza maombi. Alipanda milima, akaenda kuona wachungaji hapa na pale, wakampatia akajaribu kuwaconvince wachungaji ya kwamba mimi hii turu nitazaa mtoto bila kupita kwenye kisu. Baada ya mafungo kadhaa, ilimbidi hata aende kwenye hospitali ambayo ilikuwa inaongozwa na kanisa, zile hospitali za kanisa. Mama huyo anakuwa anaomba pamoja na wadaktari, anawaambia mimi kila siku nikikuja hapa clinic nawaambia kwamba mnitazame vizuri na nina imani ya kwamba nitajifungua vizuri. Jina la Bwana libarikiwe. So mume ilibidi amsapoti mke wake, kwa maana aliona kwamba imani hiyo ni imani ambayo katika level nyingine. Kama jinsi na wewe kuna hitaji ambayo unaombea na watu wanashindwa kuelewa, lakini unakuwa na ile conviction fulani ya kwamba hili jambo litatokea. Amen. Ilifika wakati mama akaanza kutoa mpaka sadaka zabihu kwa ajili ya kusema kwamba nashukuru Mungu kwa maana hii hali itapita. Nikizungumzia inakuonyesha kwamba huyu mama alikuwa na imani ambayo ilikuwa katika level nyingine ambayo hakuna mtu angeweza kuelewa. Hata wachungaji ilibidi waungane naye, wakaanza kusema hakika kutokana na hii imani yako utaweza kuzaa vizuri. Akajifungua kupitia kisu, yani alifanyiwa operation ya mara tatu. Jina la Bwana libarikiwe. So swali lilikuwa kwa huyu mama ya kwamba yeye na familia yake ya kwamba tumefanya kitu gani kibaya ili ya kwamba Mungu hasisikilize maombi yetu. Amen. Nimejaribu kuomba Mungu ili ya kwamba nisizae kupitia operation. Nilitubu, nilipanda mbegu, niliweza kuonana na wachungaji, nilifanya mafungo katika level nyingine, lakini sikuweza kuzaa mtoto katika njia ambayo nataka. So kuna maswali fulani ambayo watu huwa tunajiuliza kutokana na ile hali ambayo Hiyo unapitia. Kuna wakati fulani ambao unaweza kuwa umepitia, unaanza kujiuliza maswali kwa sababu ulikuwa na imani kubwa ya kwamba hili jambo litatendeka, lakini at the end of the day hiyo kitu haitokei. Unakuwa na maswali ambayo hautapata jibu, unashindwa, eske kweli huyu Mungu mwenye niko naomba huwa ananisikia? Eske kweli huyu Mungu ambaye niko naomba kweli ananifanyizia haki? Na hiyo maswali utajiuliza, lakini hautapata jibu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa sababu kuna wakati fulani Mungu huwa anakaa kimya. Amena. Wakati unafanya maombi yako, panakuwa pako majibu matatu ambayo Mungu huwa anakupatia. Wakati unaomba uko na request yote kwa Mungu, Mungu pengine anaweza kukwambia ndio. Kuna wakati Mungu anakuambia hapana, na kuna wakati Mungu anakuambia subiria. So hivyo vitu tatu ni katika majibu ambayo Mungu anapatia wanadamu. Lakini kuna wakati fulani ambayo unaweza kuomba pasikuwe ndio, pasikuwe hapana, pasikuwe subiria, na mbingu zikae kimya. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini haimaanishi ya kwamba Mungu hayupo, lakini Mungu yuko anatizama hali ya uhusiano wako wewe na yeye. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Hapa niko nazungumzia ni pale wewe umefanya maombi yale ya haki, kwa sababu kuna wakati mtu anafanya maombi kutokana na tamaa. Nimeona fulani amepata kazi nzuri na mimi niko na degree, yeye yuko na diploma. Nasikia wivu kuona amepata ile kazi nzuri, naanza kupiga magoti, Mungu nifanyizie hivi, Mungu nifanyizie hivi. Mungu anatizama anasema, ah, huyu ni kwa sababu ya tamaa ile kazi ya vile. Mungu anajikalia zake kimya. Amen. Ama kuna wakati fulani unaweza kuomba na unaomba kitu ambacho hakiwezekani. Aje? Kuna wakati fulani Pastor Mardosha aliendaga huko Manyata. Mtu anamkujia anamwambia, Pastor, nataka uniombee nipate mtoto. Pastor anataka kupiga maombi hivi, anasikia anamuuliza mama, umeolewa? Sina mume. Sasa Pastor anajua sasa huyu mtu nimwombee aje? Sasa nimwombee Mungu apate mtoto ama apate kwanza mwanaume? Jina la Bwana libarikiwe. So kuna maombi ya hivyo, lakini hapo nilikuwa nataka nikuzungumzie na kuambia ile maombi ambayo wewe uko na uhakika, yani kama ni kutubu nimetubu vizuri, kama ni katika njia nimetembea katika njia nzuri za Mungu, lakini hakuna jambo ambalo linafanyika hapa. So hapo ndio kwenye mimi nataka nigusie, ni kuonesha kwamba Mungu kuna wakati anakaa kimya. So tunataka tujue reason gani ambayo inafanya Mungu anakaa kimya, na kama Mungu anakaa kimya, sisi tutafanya nini wakati Mungu hasemi kwa ajili ya maombi yetu? Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Amen, amen. Bible inatuambia kwamba tuombe. Tuombe. Mathayo 7:7 anasema kwamba mkiniomba nitawapatia. So unajiwaza kwamba Mungu kama ni Mungu yeye pekee ndio amesema kwamba nimuombe, nibishe atanifungulia. Lakini kwa nini napitia hii mambo na Mungu hasemi kitu? Kwa nini ninaishi hii hali na Mungu hasemi kitu? Najua mama ambaye uko hapa na baba ambaye uko hapa, kuna wakati fulani ushawahi kukaa chini. Unajua kwamba kuna wakati fulani nilikuwa naomba Mungu mume wangu aache pombe. Unakuja hata kwa wachungaji hapa unawaambia mimi request yangu ambayo naombea kila siku, hitaji yangu ni kwamba mume wangu aache pombe, lakini mume akitoka pale ni kama tena ndio amemactivate, haende kunywa pombe sana. Kuna wakati unasema mimi nataka mke wangu achange katika familia, lakini ukitoka hapo mke abadiliki, watoto hivyo hivyo. So unakuwa unajiwaza kwa nini mimi ninaombea hiki, ninaombea hiki na vitu haviendeki. Amen. Na ukikuja kwa wachungaji hapa watakwambia tu neno moja kwamba kuwa na imani, kuwa na imani. Kwa biashara lazima tukuwe na imani. Lakini eske kweli ile ndio solution, ile jibu? Utatoka pale unasema hey, kweli wameniambia nikuwe na imani, lakini bado haijapata ile jibu, haijapata ile swali haijapata jibu ambalo ulikuwa unategemea. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa sababu gani? Ni vitu vingine ambavyo viko katika hali ya juu ya imani yako, katika ingine level ya kiungu. So hapa nikiingia, nataka nikwambie kwamba nini ambacho tutafanya wakati maombi hayapati jibu. Amen. Tutafanya nini wakati umekaa chini, umepiga magoti, umelia, umeenda huku na huku, unaanza kujiblame kwa labda nimefanya dhambi, labda nimefanya hivi, na ile maombi yako haipati jibu. Utafanya nini? Jina la Bwana libarikiwe.
Jina la Bwana libarikiwe. Tuko pamoja? Yeah. Neno ya kwanza ambayo nitakwambia ni kwamba wakati Mungu anakaa kimya, wewe hatua ya kwanza ambayo unataka ufanye ni ya kumsogelea Mungu zaidi katika ile hali. Jina la Bwana libarikiwe. The more Mungu anaonekana yuko mbali na wewe, wewe ongeza spidi kumtafuta. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani hapa nakwambia kwamba wakati unaombea hitaji na unasikia kwamba Mungu akujibu, solution ya wewe kufanya ni kuongeza ingine level ya maombi. Jina la Bwana libarikiwe. So usivunjike moyo kutokana na ile hali ambayo iko. Kwa sababu gani? Hauwezi kuimaliza kwa kukaa kimya. Kwa hiyo nilimwomba Mungu, Mungu akunisikia, sasa naikaa kimya. Sasa sijui kama ukikaa kimya ndio solution ya kupata jibu ya mahitaji yako ama aje. So wakati Mungu anakaa kimya, huwa anataka tazame kama wewe utakuwa na ule ushirikiano na yeye. Kwa maana kuna watu ambao wanaomba hitaji fulani, Mungu akiwajibia ile hitaji ndio inasababisha wenyewe kumkwepa Mungu. Amen. So yeye ambaye anaketi katika siri anakuona, anasema hapana, pengine huyu mtu nikimpatia katika wakati kama huu itakuwa ndo kumpoteza. Anaikaa kimya kwanza kutazame. So wewe kukutazama kuliko uendelee unafanya maombi sana, wewe unaona solution kwamba acha nikae chini, nilimuomba Mungu mwaka jana, mwaka juzi, mwaka kesho, lakini hajawahi kunijibia, acha zangu tu nikae kimya. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. So hapa niko nakuhimiza kwa ajili ya ukimya wa Mungu. Ukimya wa Mungu. Ukimya wa Mungu usikufanye umwache Mungu. Ukimya wa Mungu ukulete karibu na Mungu, ili ya kwamba ujue kwamba kuna makuu yake ambayo atatenda. Jina la Bwana libarikiwe sana. Amen, amen. Amen. Yeah, kuna hivi vitu vinatokea. Imagine kama ingetokea kufanya maombi hapa ya 4 days, tuko tunaombea Mungu ya kwamba basi tufunge pepo ya mauti, alafu tutoke hapa tufike community tukutanishe kuna mtu amefisha mtoto. Watu wangetuonaga aje? Wangetucheka, lakini isingekuwa njoo mwisho wa sisi kufanya maombi ya kukemea mabariere ama kukataa watu wasiweze kukufa katika community yetu. Jina la Bwana libarikiwe. So haijalishi ya kwamba maombi inajibiwa ama ijibiwi, lakini solution iko pale ni wewe na ushirika na Mungu kuiongeza kila wakati ambapo unamsogelea huyo Mungu. Amen, amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ya, hii ni pointi ya kwanza ambayo nilikuwa nikiongelea, inamaanisha inazungumzia wakati Mungu anakaa kimya, msogelee Mungu zaidi. Na hii vitu ambavyo tunasoma kwa Bible ilifanyika juu ya kwamba sisi siku ya leo tuweze kuhimizana, tuweze kupeana moyo, kuambiana kwamba kuna mtu zamani huyu Elia ambaye unamsoma katika Bible, kuna siku naye alimwombaga Mungu na Mungu hakuweza kumjibu, lakini solution alifanya ilibidi aongeze hatua na kumsogelea Mungu ili ya kwamba mvua inyeshe. Na Bible inaniambia kwamba alifika turu ya 7 akamwambia mtumishi wake, teremka tena huko chini uweze kutazama kwamba mvua inanyesha. Na wakati mtumishi wake alishuka mara 7, nilikwambia maombi mara 7 sio kwamba anaomba sasa hivi, hapana. Ilikuwa ni maombi ya kweli, maombi ya muda, yuko kumlima, anatuma mtu chini, nenda utazame kwamba mvua inanyesha. Mara 7 ndio mtumishi anamwambia kwamba ninaona dalili. Jina la Bwana libarikiwe. Ninaona dalili ya mvua. Na hapo katika nchi ya Israeli mvua iliweza kunyesha. Jina la Bwana libarikiwe. Amen, amen. So point yetu ya pili, wakati nini cha kufanya wakati maombi yako hayapati jibu? Kitu ya pili, tia imani kwa Mungu. Tia imani kwa Mungu, kwa maana mambo anafanya hivi ni kwa sababu ya ushuhuda ambao utatokea huko mbele. Jina la Bwana libarikiwe. Hakuna mshindi bila mashindano. Amen. Hakuna mtu ambaye wataweza kumproklame kumwambia wewe ni mshindi kama kupitia mashindano fulani. Jina la Bwana libarikiwe. So lazima upambane Upitie hizo changamoto, Mungu ashindwe kukujibia, lakini uweze kuresiste ili ya kwamba kesho paweze kuwa ushuhuda, mtu ashuhudia kwamba fulani alipitiaga hiki, lakini kwa sababu alisimama na Mungu aliweza kushinda jambo hili. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Amen. Kama hakuna ushuhuda, lakini yani hapo Mungu tunakuwa tunaonyesha kwamba hafanyi kazi. So lazima upitie, Mungu aikae kimya, upambane wakati fulani pekee yako, ili ya kwamba kesho usimame, watu waseme kwamba ule mama alikuwa shujaa, ule mama vitu ambayo alipitia viliweza kumfanya akasimama. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ilifika wakati hata Yesu kwenye msalaba alilia, mbingu zinakaa kimya, yuko peke yake, Baba amemwacha. Yesu anaanza kulilia mbingu, anasema kwamba Baba, Baba, kwa nini unaniacha? Hapakukuwa consolation pale, hapakukuwa jibu ambayo itatoka pale, yuko kumsalaba peke yake. Ndio ile hali ambayo unajikuta mume amekutoroka, umezungukwa na watoto pale, resheni ambayo ulienda kupokea imeanguka, imeingia kwenye maji, hauna espoir yoyote ya maisha, lakini unaikana ule Mungu, na Mungu ambaye unategemea anakaa kimya. Unaanza kujiwaza kweli hii ni maisha, huyu ni Mungu ambaye unaambiwa. Lakini nakwambia kwamba ukipita pale patakuwa ushuhuda ambao utaambia watu ya kwamba kuna siku. Jina la Bwana libarikiwe sana. Amen, amen. Yesu msalabani alilia, na njoo mwenye alikuwa na imani, ndio mwenye sisi tunafuatilia, tunajifunza kutoka kwake. Mungu alikaa kimya kwake, akamwambia kwamba Baba, Baba, kwa nini unaniacha? Na Baba mwenyewe hakusikia. Yesu alikubali akakufa. Akakufa, akazikwa, akafufuka, akapanda mbinguni. Lakini sasa huko mbele ushuhuda inanikujia, inaniambia kwamba Stefano siku moja, Stefano anasimama yuko anapigwa mawe, anatafuta Roho Mtakatifu inamshukia. Stefano anatazama mbinguni, anasema ya kwamba ninamuona Yesu, ninaona mbingu zinafunguka na Yesu ameketi mkono wa kuume wa Baba. Jina la Bwana libarikiwe. Amen, amen. Stefano hakuwahi kumuona Yesu hivi, lakini baada ya miaka ule ushuhuda unatokea sasa, mbingu inafunguka hivi, yuko anapigwa, anasikia uchungu, anawaambia watu mnanitesa, lakini mimi nikitazama mbinguni ninamuona huyu Yesu anaketi katika mkono wa kuume wa Baba. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lazima pakuwe ushuhuda baada ya shida. Amen. So wakati shida inakuja na unaandire pale, lazima patakuja ushuhuda. Watu kama Stefano watakuja katika maisha yako na wanaanza kushuhudia, wanasema ya kwamba ule baba ule alipitia hizi changamoto, lakini Mungu alimtoa. Ule mama alipitia hiki, lakini Mungu alimpitisha pale. Jina la Bwana libarikiwe sana. Amen, amen. Kuna mambo ambayo tunapitia, mhubiri wa ile siku alisema kuna mambo ambayo tunapitia ili ya kwamba tuweze kuwa ushuhuda kwa watu wengine. Jina la Bwana libarikiwe sana. Amen. Yeah, so lazima ujipatie nguvu, ujipatie uwezo. Wakati vitu unaona kama vikamatiki, unaona vitu haviendeki, ujue kwamba huko nyuma ya safari kuna ushuhuda ambao utakuwepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen, amen. Tuko sawa hapo? Ya, naingilia pointi ya mwisho. Nitakuwa mfupi tu na mimi namaliza. Pointi ya mwisho ni kwamba wakati Mungu anakaa kimya, lazima wewe uelewe kwamba Mungu anatengeneza historia ya maisha yako. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Hapa sasa ni Mungu anaanza kutengeneza sasa historia ya maisha yako. Yaani kuzungumzia historia ya maisha yako ni kwamba kuna vitu fulani ambavyo lazima viweze kubadilika. Jina la Bwana libarikiwe. Na Mungu huwa afanyi kitu ambayo itakuwa ya hapa karibu, lakini anaweza kuifanya ili ya kwamba iweze kufaidikia generation na mageneration, kizazi na kizazi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na ndio maana hapa nitasoma kitabu ile historia ya Ruth. Ruth alikuwa ni Naomi alikuwa ni mama ambaye alitoka katika nchi yake na mume wake na watoto wake wawili, wakaenda katika nchi ya Moabu. Wakati walifika katika nchi ya Moabu, walikimbia kwao sababu ya njaa.
Lakini wanafika katika nchi ya Moabu, Bible inaniambia kwamba anafika kule anaanza kuishi, mume wake anakufa. Amena. Amekimbia njaa ili ya kwamba asiweze kufa, lakini kule mahali ambapo anakimbia pako chakula, pako kila kitu, mume wake anakuwa wa kwanza kufa. Naomi anasema hii kitu haiwezekani katika nchi ya ugenini, wai mume wangu aweze kufa. Wa vijana wake wawili wanaamua kuoa pale, wanaoa wasichana pale kabla hajapata hata wajukuu. Wale wa vijana wawili nao wanakufa. Amena. Kuna vitu ambavyo vinatokea katika maisha yako ili ya kwamba paweze kuwa historia huko mbele. Amen, amen. So Naomi, niko najiwaza huyu Naomi alikuwa na uchungu gani ambao kupoteza mume, kupoteza watoto wake wawili, hajakuwa hata na mjukuu katika nchi ya ugenini. Wakati alikuja pale ili ya kwamba aweze kuishi, lakini cha maajabu alifika pale katika nchi ya Moabu anaanza kuzika watoto. Amen. Alianza akachukua decision ya kutaka kurudi kwao. Nataka nirudi nyumbani. Anaambia wale wakwe zake ya kwamba imefika wakati mzuri wa mimi kurudia, mweye mubakie hapa ili ya kwamba muweze kuishi na muoleke na wengine watu wenu, mimi niende kuteseka kule, kwa maana pengine Mungu akuona hivyo. Naomi anamwambia Ruth, anamwambia Naomi, mama mkwe, mimi siwezi kubakia hapa, tutaenda pamoja. Mungu wako atakuwa Mungu wangu, mahali ambapo utaishi ndio kwenye mimi nitaishi, na kila jambo lako itakuwa la kwangu. Amena.
Hakuna interet, hakuna benefit ambayo Mungu anapata, lakini kila kitu ambacho tunafanya ni kwa sababu yetu. Mimi nikimwomba Mungu, Mungu anabaki kuwa Mungu, lakini yeye ananipatia ile kitu na mimi nabadilika. Acha Mungu atubariki. Amen.